Yangu tu nimejifunza kitu kutoka kwako. Kumbe matajiri ni mashetani kama hivyo kwa shetani. Eh? Mbwa mweusi wewe.
Mbwa.
Kafara, kafara, kafara ya maiti.
Chiku, unapaswa utambue mimi ni mume wako. Maana tangia jana usiku na kubembeleza unipe haki yangu ya ndoa hutaki. Wewe mimi sio binti yangu wala sio mama yangu mzazi. Wewe ni mke wangu. Una haki ya kunitumikia vile ambavyo mimi nahitaji. Tena hasa kwenye tendo la ndoa. Unaninyima tendo la ndoa mimi? Iko wapi uthamani wa ndoa yetu sasa? Watu wakioana ni lazima wasikilizane na yale ya ndoa wapeane. Unataka kunipanda kichwani. Chiku, unataka kunipanda kichwani. Naomba utambue mimi ni mume wako. Na kama ukiendelea kubaki katika msimamo huo kwamba mimi ninapotaka wewe unaninyima, ninapotaka wewe unaninyima, unadhani tutazaa kweli? Nia na madhumuni ya ndoa yetu itatimia? Sasa sikiliza, ukienda tofauti na ninachokizungumza hapa, ikitokea unanikatalia tena mimi kunipa, nitakugeuza kama Mama Zuena.
Sikia mzee Balozi, mimi siwezi kushiriki na wewe tendo la ndoa tena.
Mama, mama, karibu.
Baba, naomba nisikilize. Tena naomba ufungue njia zako za masikio zinisikilize vizuri. Hapa nimekuja kwa jambo hili moja. Namuhitaji mtoto wangu. Kwa sababu nimeshajua kila kibaya chako kiko hapa. Na hata sijui shetani gani ulinivicha kichwani kwangu nikachukua maamuzi ya kukuozesha mtoto wangu. Kumbe ni mtu mbaya kabisa wewe. Nisipoangalia nitampoteza mwanangu. Nipe mwanangu.
Kwa hiyo mama, umekuja kumfuata Chiku. Chiku hawezi kuondoka. Chiku ni mke wangu na nimemuoa kwa sheria za dini na nitaamua kumwacha pale ninapokuwa nahitaji mimi mwenyewe kumwacha. Hawezi kuondoka mke wangu nyumbani. Yaani uje tu utoke huko ulipotoka uje kumchukua mke wangu.
Eti Chiku ni mke wangu, umeniozesha kwa... Nisikilize. Kama nilipotea ni hapo mwanzo. Na siku zote wanasemaga ujinga ni wakati wa kwenda na sio kurudi. Namtaka mtoto wangu akiwa hai. Nikiendelea kumwacha kwako naweza nikamkosa. Nipe mwanangu.
Mama, ninachokijua mimi ni kuoa tu na sio kuacha. Kama nimemuoa Chiku mwenyewe, basi nitamwacha mimi mwenyewe. Hakuna mtu akunipangia juu ya hili. Tena usije ukarudia huo ujinga unaoongea hapa. Tena usije ukarudia huo ujinga unaoongea hapa. Tafadhali kuwa na heshima, na unatakiwa uniheshimu pia kama mimi baba mkwe wako. Kama ulisikia mimi ni mbaya, basi ni mbaya kweli. Sihitaji masiara kwenye mipango yangu wala mzaa mzaa. Tena usije ukarudia tena maneno ambayo unayozungumza leo, eti unamtaka mtoto wako.
Unanitisha? Balozi, unanitisha mimi? Mimi mwenzako siogopi dudu wala mende. Hatua iliyofikia siogopi chochote. Nimekumbana na vitu vingi hivi vya kwako vya mtoto. Namhitaji mtoto wangu akiwa hai, nipe niondoke naye.
Unachonitafuta. Mama, nisikilize vizuri sana. Naomba uondoke kabla sijaamua kukufanyia kitu kibaya. Sitaki kuwashangaza watu wala jamii inayonizunguka. Mama, naomba uondoke. Ninaomba utoke nisije nikakufanya kitu kibaya.
Sawa, natoka. Mimi naondoka. Lakini utajua kama mimi kisu cha mgema au cha kukatia vitunguu jikoni.
Kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama yule yule. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana.
Chiku yuko wapi? Sema basi, Chiku yuko wapi? Chumba gani sasa? Huku.
Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama yule yule. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa.
Watu wanarogana,